Karibu, nichukue nafasi niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Focus. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha onyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe. Kabla tujazungumzia yote kabisa na hatujakwenda kuona ni nini ambacho kinachokwenda kutokea, basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha bonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuzungumza mambo mengi kweli kweli. Na leo tupo na tamthilia ya Love Me Again. Kwa hivyo hapa tutazamia uchambuzi mzima, lakini pia nikikufahamisha matukio ambayo yanakwenda kutokea, nikikujuza episode mpya inatoka muda gani, hasa kama unavyofahamu mapema kabisa kila baada ya siku moja majira ya saa 4:30 inatoka, na chaneli inapopatikana ni chaneli ya Sandra Films. Basi ni kwa moja kwa moja, karibu. Hii ni Bongo Focus. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi huo. Basi kama tulivyoona ni kwamba kwa upande wa Tina kafanikisha lengo lake la kuweza kumteka moja kwa moja, amefanikiwa kuweza kumteka Sandra. Na lengo la kumteka Sandra tunafahamu ni kwamba anataka kuweza kuharibu mipango ya kina Suzi, kwa sababu wale wakina Suzi mipango yao ni mingine kabisa, wale wanamtaka Sandra. Kwa hivyo kamchukua Sandra ili kusudi iwe ni kama ngao ya yeye kufanya mambo yake pia aweze kukamilika kwa muda ambao anaotaka yeye. Sasa kashampiga Sandra hapo na kibao, kazimika, hajafariki, amezimia tu. Kwa hivyo moja kwa moja anapiga simu moja kwa moja kwa kina King pamoja na Suzi kuweza kuwafahamisha kwamba yote wanaoyafanya ni kwamba yeye kashakamilika lengo lake na nini. Pia anawapa masharti kwamba ili kusudi aweze kumwachia Sandra basi inabidi waweze kutimiza kitu ambacho yeye atakuwa anakihitaji. Sasa ni kitu gani hicho takufahamisha. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha nikualikie moja kwa moja tuweze kuangazia mwanzo hadi hapa tulipofikia. Basi bila shaka tumeweza kuona namna gani kama ilivyo kwa sasa. Tumeweza kuona kuna namna ambayo hasa kwa upande mzima wa yule ambaye ni mshangazi, ambaye tunapata kuona ni kwamba kwa upande mzima wa yule hapo tuache na yote kwanza. Tuache kwanza kumzungumzia huyo, tuzungumzie issue moja hapa ya Mr. Tanu na akiwa na ule mpenzi wake mpya ambaye tunafahamu kabisa ni mpenzi wake, na kama tunafahamu ni mpenzi wake na Zumba. Tukumbuka kabisa Zumba pia amehusika katika utekaji kuweza kumteka dadake mdogo wake na Sandra. Kwa hivyo hapo kuna relation ambayo ipo. Sasa Mr. Tanu kwanza hataki kabisa huyu aweze kuwa mpenzi wake, ni vile tu kuna hali ambayo anapitia, kwa hivyo kaona ni vyema tu aweze kuwa naye. Ndio maana hakutaka kabisa kuweza kufanya naye mapenzi au kufanya naye chochote kile. Ndio maana hakutaka kuweza kuruhusu hicho kitu, akaamua tu ampe pesa kwa sababu anajua tu labda huyu ni binti ambaye anayejiuza, anayetaka pesa, kitu ambacho sio kabisa. Ukweli ni kwamba huyu binti pia anataka wanaume wenye hela. Kwa hivyo hapo kanasa, hataki tu pesa, inabidi aweze kuhakikisha kwa kila namna anampata huyu. Lakini cha ajabu ni kwamba tuliweza kuona kuna namna ambayo hasa kwa upande mzima wa yule ambaye alikuwa ni mke wake Semeni alikuwa akimfuatilia Mr. Tanu kujua ni kipi kinachoendelea, mipango yake kwa sasa ni ipi, na moja kwa moja akagundua kwamba Mr. Tanu kwa sasa yupo na vibinti, anaendelea kuenjoy, anaenjoy kinoma noma. Sasa kupitia hilo basi nimemfanya pia aweze kuona namna gani atakavyofanya, lakini pia imempa wasiwasi mkubwa sana Mr. Tanu kwa sababu aliona kama vile kuna mtu anamfuatilia. Wasiwasi ule ulikuwa ni kwamba hasa akiunganisha matukio ya namna ambavyo kuna alikutana na Zumba kipindi kile, kwa hivyo akiona kama hii basi anaweza kama anaweza kumletea shida. Kwa hivyo hapa anaanza kujipanga rasmi kuona namna gani atakavyomkimbia huyu binti. Sasa ukiachana hiyo issue ni kwamba kwa upande wa Sandra kule nyumbani wakiwa na John wanaendelea kufurahia maisha, lakini mwisho wa siku sasa kuna kitu cha kunoti hapo. Ukweli ni kwamba kwa sasa kuna sintofahamu ambayo ipo hasa kwa upande mzima wa Mr. John. John haelewi kabisa ni kipi kinachoendelea ambacho kipo nyuma ya pazia, kwa sababu tuliweza kuona mara ya mwisho tuliweza kuona aliweza kuona Sandra akikimbia pale akishuka chini kwenye ngazi na nini. Mwisho wa siku hakujua kabisa ni kipi kilichoendelea. Lakini hapa sasa inakuja kutokea shida nyingine, ni kwamba anapigiwa simu na ile simu anasema kwamba hataki kuweza kuipokea. Hapo ndipo kazi inapoanza sasa, kwamba kwa nini hatakiwi kuipokea hiyo simu, kuna nini haswa ambacho kinachoendelea kwenye hiyo simu. Hapo ndipo kazi ilipo kimbembe kizito sana. Hapo ndipo mambo yanapoenda kubadilika kabisa kuwa tofauti na zaidi, kwa sababu hapo anaanza kupata wasiwasi mkubwa, kwa sababu yeye tunajua kabisa ni mpenzi wake tena ambaye tuseme labda issue ya mtoto inawaunganisha. Kwa hivyo anafaa kuweza kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Sasa anapofichwa vichwa lazima kunakuwa na wasiwasi. Sandra sawa tu basi akaamua kukubali, labda kuna muda atakuja kuambiwa ukweli kwa nini ya kuambiwa, huenda labda vinaweza vikampa pressure zaidi. Kwa hivyo Sandra akaamua kupokea ile simu, basi John kaamua kutoka nje. Sasa Sandra kaondoka na John kamuona kaondoka. Lakini cha ajabu sasa ndio hivyo, katekwa na Tina, amepigwa pale, ameumia. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa sana. Endapo kama angeaga basi ingekuwa ni rahisi, kama angechelewa basi wangejua ni wapi wamfuate. Hapo ndipo kazi ilipo. Na imani kubwa, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri au kinachoendelea. Kitu cha msingi kama nilivyojuza, endelea kubonyeza neno subscribe, lakini pia nikuelekeze kwamba hapa huwa unazungumza uchambuzi tu. Movie hii unaipata kupitia channel ya Sandra Films, lakini hapa huwa tunazungumzia uchambuzi tukiangazia matukio mengi kweli kweli, ukilinganisha na kwamba kwa namna ambavyo mambo yalivyo sasa na jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe tu. Hicho ndicho kitu cha kipekee tu ambacho kitanifanya mimi niweze kufurahia, lakini pia kuweza kuenjoy zaidi, hasa mambo yanavyozidi kuelekea.
This video is a movie review and analysis created for entertainment, commentary, and educational purposes only.
Lakini pia kama una swali lolote au maoni yote ambayo unaweza kutujuza hapo kwenye comment, basi unao nafasi hiyo pia kuweza kutujuza ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawia kabisa kwa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda vizuri kabisa.
This video may contain copyrighted footage and other materials like photos whereby any footage in this video has only been used to communicate a message, understandable to the audience.
Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Focus.
According to my knowledge, it's fair use under the reviews and commentary section.
Hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.
We don't plan to violate anyone's rights. Our video is not aiming at distorting the original video. All rights belong to their respective owners. Remember, this movie review and analysis is made under fair use, Section 107, Copyright Act 1976, for commentary, criticism, and review. Note: this is not the full movie or series. We make videos to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For the explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credits go to the movie owners. Viewers are encouraged to support the original creators by watching the official release. But we try our best to verify the ownership of content with the contributor. If you think your material is wrongly used, or if it's a violation of copyright, contact us on comment section.
John amefurahi sana kuweza kusikia kwamba Sandra ana ujauzito wake, lakini pia hata kwa mashabiki wa Sandra wamefurahi sana kitendo cha Sandra kuweza kumweleza John ukweli wote kwamba yeye ni mjamzito na ni ujauzito wa John. Watu wengi kweli wamefurahi, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia au wanatamani pia kiweze kutokea ni kwamba Sandra aweze kumwambia baba yake kwamba ana ujauzito wa John. Hicho ndicho kitu ambacho watu wengi sana wana hamu pia kuweza kukisikia. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Focus, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini cha msingi ni kwamba huwa anakujuza kipi ambacho kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumzia tamthilia mbalimbali. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unaungana sisi kwa kubonyeza neno subscribe, hasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili ambazo zinazokwenda kujiri, lakini pia matukio kamili ambayo yapo. Sasa tumeweza kuona ni kwamba Sandra kashamwambia tayari baba yake kwamba John anampenda sana na akiwa mbali basi kunakuwa kuna furaha. Sasa lakini kabla yote turudi mwanzo, alafu kisha takufahamisha ni kipi updates kamili kinachokwenda kutokea au kinachoelezea, lakini pia nikupa nafasi yako wewe tuweze kuzungumza vitu vingi sana hasa kupitia movie hii kwamba unaionaje, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea. Sasa Mr. Kani kamfuata moja kwa moja Tanu na ameenda pale nyumbani, lengo lake ikiwa ni kwenda kumchukua John. Ikumbuke kuwa sio mara yake ya kwanza kabisa Kwenda pale Mr. Kani. Mara ya mwisho alielekea pale na aliweza kufurumushwa na Joni, kwa sababu Joni hakutaka kabisa kuweza kumsikiliza, hakutaka kumsikiliza walau hata sekunde moja, japokuwa Sandra naye pia alikuwa hapendi, ampendi kabisa Kani. Sasa tukija na upande mwingine ni kwamba Mr. Tanu kapata kitu kipya, yani manake kapata mchumba mpya. Kaenda kupiga zake vitu, lakini mwisho wa siku bidada mmoja akafika pale akamwambia, mimi napendaga watu wenye stress sana, kwa hivyo kama vipi utanicheki kwenye hiyo namba. Huu ukweli ni kwamba hii ni wakati sahihi kabisa wa Mr. Tanu kuweza kumtafuta huyo binti, kwa sababu hali halisi anayopitia ni kama huyo binti kitu alichokifanya ni kwamba kaotea sana. Mwamba alikuwa na stress sana kutokana na kumfukuza mke wake. Tunafahamu kabisa kashamfukuza mke wake. Kwa hivyo hali hiyo ambayo inaojili moja kwa moja inapelekea Mr. Tanu aweze kukubaliana na hali ambayo inakwenda kujiri. Sasa tukija katika issue nyingine ambayo inaozidi kusonga mbele, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda, inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu moja. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ndoto za Semeni kuweza kurejea hapo zinakwenda kufutika, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari yupo kwenye rada kuweza kuhakikisha anampata Mr. Tanu. Sasa itakuwaje pale, maisha yatakuwaje? Na imani una maswali mengi sana na una hamu ya kuweza kujua.